Tukitoka hapa Nairobi tuelekee kule Embu ambapo kama njia moja ya kuimarisha uhusiano baina ya maafisa wa polisi na jamii kaunti ya Embu, shirika la International Justice Mission IJM wameanzisha mpango wa kuhakikisha kwamba polisi wanashirikiana na wananchi. Shirika hilo la IJM lilianzisha shughuli zake kwa kuandaa warsha katika kituo cha polisi cha Manyatta tangu kisa cha kuuawa kwa ndugu wawili katika eneo la Kianjokoma mwezi Agosti mwaka 2021. Kumekuwa na utata kati ya jamii ya eneo hilo na maafisa wa polisi wanaohudumu katika kituo cha polisi cha Manyatta eneo la Embu Kaskazini.
Wakati wa wale ndugu wawili wa Kianjokoma, mi nilikuwa kwa mstari wa kwanza. Kutoka wakati huo, hii eneo inaonekana uhusiano baina ya maafisa wa polisi na wanavijiji iko sawa kabisa. Manake hii masomo wanasoma hawanyamazii hapa, wanaenda wakifundisha wanavijiji wenzao. Mahali watapata chiefs, baraza ama vikao viko na watu wengi, pia wanaweza kujadiliana vile watakuwa wanakaa vizuri.
Hizo wakati wa nyuma kumekuwa na changamoto kidogo kwa sub county kwa sababu tulikuwa na ile kutoaminiana kati ya askari na wale wananchi. Lakini tumekuwa na this kind of engagements na ningependa kushukuru IJM kwa ile partnership ambayo tuko nao kuona kwamba wanatusaidia katika kuleta ile uhusiano mzuri.
Wito wa IJM, International Justice Mission, is to ensure we strengthen the criminal justice system actors, who include police and the local administration, to be able to deliver justice to the people and especially vulnerable people. So we were in Embu in September last year, and there was a call for us to have forums where we engage the police and the community and capacity build the police especially.
Baraza la wazee wa Jibana kutoka Tsangwa.